Asante sana. Sasa kwa haraka, kwa sababu ya saa, wacha niwaite maseneta wenzangu, nikianza na seneta mama. Mnajua juzi tumeokoa mama kule, mama wa Meru, Senator Catherine Mumma. Hebu pigia seneta mwenzangu makofi.
Bana beru mirembe, bakhotsa banje mirembe, watu wa Vihiga mirembe, wazee wa kanisa, Your Excellency Kalonzo Musyoka, Excellency Oparanya, Eugene, members of parliament, senators, MCAs. Mimi mama yangu anatoka Vihiga, kwa hivyo mimi niko mahali panaitwa Ebukhotsa, mahali my uncles come from. That is the place where you respect the most. Baba yangu anatoka Kakamega County, huko karibu na Oparanya, Idakho. Bwana yangu anatoka Nyakach. Kwa hivyo mtu ambaye anaitangwa Mkenya ni mimi. Nimekuja hapa kusimama na kijana wetu Osotsi na kanisa. Na nitamaliza haraka kwa kusema ya kwamba watu wa kanisa wote, wa Kenya wote, tusimame na ukweli. Tunadanganywa, na nafikiri sasa watu wa makanisa wamejua, kwa sababu wengine wamesimama na uongo. Mungu amefanya maisha imekuwa ngumu. Lazima turudi tusimame na nini? Na ukweli. Timu ambayo inasimama na ukweli ni hii timu ambayo mnaiona hapa, na tunawasihi muendelee kusimama na ukweli. Vile wamesema na nyinyi leaders, tumeambiwa hapa na Mama Finya ya kwamba nyinyi ni basatsa vitsu la mzirongo, meaning nyinyi ni wazee ambao mumejaa kwa longi. It means you are capable of leading well. Na pia tuko na wamama kwa izula muskati also. Pia kuna wamama wamefanya nini? Wamejaa kwa skirt. Kama viongozi tusitingizike, tusitishwe, tusiambiwe chochote, tufanye tuende mwendo na tunyakue hiki kitu. Tutanyakua kwa urahisi kama kila mwananchi atasimama na ukweli. Asanteni sana.
Asante sana Seneta Mumma. Kabla sijaita